Ya kuepuka makosa 12 unapoanzisha biashara ya salon ni mwendelezo wa mada zetu za programu ya Jifunze Ujasiriamali. Unapotaka kuanzisha biashara ya salon, hakikisha kuwa umeona fursa iliyojitokeza ya kufanya hii biashara. Moja ya fursa ya biashara ya salon ni pale unapogundua kuwa kuna eneo fulani ambalo halina salon. Fursa nyingine ni pale unapogundua kuwa eneo lenye salon huduma zake hazina ubora unaokubalika. Fursa nyingine ni pale unapogundua kuwa eneo lenye salon bei za huduma za hiyo salon ni ghali kuliko kawaida. Kutokana na fursa hizi tatu, unaweza kuanzisha biashara ya salon ambayo itakuwa na mafanikio. Pamoja ya kuwa kuna fursa za kufanya biashara ya salon eneo fulani, haina maana kuwa moja kwa moja unaweza kupata mafanikio. Video hii inaeleza jinsi ya kuepuka makosa 12 unapoanzisha biashara ya salon. Tunakuomba usubscribe ili usipitwe na video zetu zinazotolewa kila siku. Sasa hebu tuangalie makosa 12 ya kuepuka unapotaka kuanzisha biashara ya salon. Kama unataka kuanzisha biashara mpya ya salon, inabidi kuepuka kufanya makosa 12 ambayo yanaweza kusababisha biashara yako ya salon isifanikiwe. Namba 1 ni kutofahamu sababu ya kuanzisha biashara ya salon. Usianzishe biashara ya salon bila kufahamu sababu ya kuanzisha. Kwa nini unataka kuanzisha biashara ya salon? Ni lazima uwe na jibu sahihi la swali ambalo ni muhimu sana. Moja ya jibu ambalo unaweza kuwa nalo ni kuwa unaanzisha biashara ya salon kutoa huduma ambayo inakidhi matakwa ya wateja wa salon. Namba 2 ni kutokuwa na msukumo au hamasa ya kutaka kufanikiwa. Usianzishe biashara ya salon bila ya kuwa na msukumo au hamasa ya kufanya hiyo biashara. Ni muhimu uwe na malengo ya muda mrefu unapoanzisha biashara mpya ya salon. Ukiwa na dira na dhamira vinaweza kukupa hamasa ya kufanikiwa. Namba 3 ni kutochagua wateja sahihi. Usianzishe biashara ya salon bila kuchagua wateja wa kuwahudumia. Inabidi ufanye utafiti kabla ya kuchagua wateja sahihi kwa mujibu wa maswali yafuatayo. 1. Wateja wako ni watu aina gani? 2. Wateja wako wako eneo gani? 3. Unawezaje kuwafikia wateja wako au kuwasiliana nao? 4. Unafahamu mahitaji ya wateja wako? Na 5. Unaweza kutimiza mahitaji ya wateja wako? Kuhusu suala la kufahamu wateja wako, inashauriwa utengeneze wasifu wa mteja, yani customer profile. Wasifu wa mteja una mambo yafuatayo. 1. Jinsia ya wateja, yani kama ni wanaume, wanawake au wa jinsia zote. 2. Umri wa wateja, yani kama ni watoto, umri wa kati au watu wazima na wazee. 3. Kipato cha wateja, kama ni kipato cha chini, cha kati au wale matajiri wenye uwezo. 4. Mambo wanayopenda na wasiopenda hao wateja. 5. Malengo ya wateja. 6. Changamoto za wateja. 7. Matarajio ya wateja. Na 8. Tabia ya ununuzi ya wateja. Namba 4 ni kutofahamu mahitaji sahihi ya wateja wa salon. Usianzishe biashara ya salon bila kufahamu mahitaji sahihi ya wateja wa salon. Hakikisha kuwa unayo majibu yote kuhusiana na mahitaji ya bidhaa au huduma za salon wanazopenda wateja. Fanya survey au interview na wateja watarajiwa. Hapa unaweza ukaangalia aina ya mitindo wanayopenda, unadhifu wa chumba cha salon, aina ya vivutio ambavyo wateja wanapenda kwa ujumla, bei za huduma ambazo wanapenda, Na pia muda wa kutoa huduma ambao wao huwa wanapendelea. Namba 5 ni kutofahamu uwezo wako wa kutosheleza mahitaji ya wateja. Usianzishe biashara ya saluni kama hauna uhakika na uwezo wako wa kutosheleza mahitaji ya wateja wa saluni. Kutosheleza mahitaji ya wateja kunategemea na bajeti ambayo ya mjasiriamali uliokuwa nayo. Kama mahitaji ya wateja ni makubwa, basi itahitajika bajeti kubwa ya kuendesha biashara. Wajasiriamali ambao hawatengenezi bajeti za biashara hawawezi kufahamu uwezo wao wa kifedha kutosheleza mahitaji ya wateja. Namba 6 ni kutofahamu eneo sahihi la kuanzisha biashara. Usianzishe biashara ya saluni bila kufahamu eneo sahihi la kufanya biashara ya saluni. Ni vizuri uchague eneo ambalo wateja wengi wanaweza kupatikana. Usije kuanzisha biashara ya saluni kwenye eneo ambalo halina wateja. Lakini pia ni kufahamu kama eneo lina wateja, itabidi ufanye utafiti au utumie utafiti zilizokwishafanywa na watu wengine. Vile vile unaweza kupita kwenye eneo na kuuliza maswali wakazi wa eneo husika kuhusu biashara unaotaka kuanzisha hiyo ya saluni. Namba 7 ni kutofahamu ushindani uliopo kwenye biashara ya saluni. Unapoanzisha biashara ya saluni eneo fulani, inabidi ufahamu kuwa utakumbana na ushindani wa kibiashara. Ni vizuri mjasiriamali unayetaka kuanzisha biashara ya saluni ufahamu ukubwa wa ushindani uliopo kwenye eneo ambao unataka kuanzisha biashara ya saluni. Namba 8 ni kutofahamu mbinu au mikakati ya kupambana na ushindani uliopo kwenye biashara ya saluni. Haitoshi kufahamu ushindani peke yake bila kuwa na mbinu au mikakati ya kukabiliana na ushindani uliopo kwenye biashara ya saluni. Namba 9 ni kutofahamu kiasi cha mtaji unaohitajika kwa ajili ya biashara ya saluni. Ni vizuri kwa mjasiriamali kufanya makisio ya mtaji unaohitajika kuanzisha biashara ya saluni. Hii itasaidia kufahamu kama fedha za mtaji ulizonazo zinatosha. Kama hazitoshi, wapi unaweza kupata fedha za nyongeza kukamilisha mtaji ambao unatakiwa. Namba 10 ni kutotengeneza bajeti ya biashara ya saluni. Usianzishe biashara ya saluni bila kutengeneza bajeti au plani ya kuendesha hiyo biashara. Ni muhimu sana kutengeneza bajeti au plani ya biashara unaotaka kuanzisha. Bajeti huwa ni kama dira inayokuongoza wakati unaanzisha biashara ya saluni. Wakati unatengeneza bajeti ndipo utakapofahamu kama unao uwezo wa kuanzisha biashara mpya ya saluni au hauna. Namba 11 ni kutotengeneza mfumo wa kuendesha biashara ya saluni. Usianzishe biashara ya saluni bila ya kuwa na mfumo mzuri wa kuendesha hiyo biashara. Madhumuni makubwa ya kuanzisha biashara yoyote ni kuuza bidhaa au kutoa huduma kwa wateja na kwa faida. Ili kufikia hayo madhumuni, inabidi utengeneze mfumo utakaokusaidia kufanya biashara ya saluni kwa ufanisi na wakati huo huo unawaridhisha wateja wako wa saluni. Na namba 12 ni kutofanya promotion ya biashara ya saluni. Usianzishe biashara ya saluni kimya kimya kama vile unajiiba au unamwogopa mshindani wako. Anzisha biashara kwa kishindo, kwa kuitangaza na kuwajulisha wateja uwepo wa biashara yako mpya ya saluni. Kama wewe umeanzisha saluni, hebu tueleze ni makosa mangapi kati ya hayo 12 yanakuhusu moja kwa moja. Mada zetu zinaendelea kwenye programu yetu ya Jifunze Ujasiriamali. Naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na mada zetu zinazoendelea kutolewa kwenye programu ya Jifunze Ujasiriamali. Asante na karibu tena.